Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Ya bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza hapa kumposti Diamond Platnumz katika muonekano fulani hivi tu mzuri na nini. Alafu jamaa bwana, kitu ambacho akaja akakiandika hapa kimeleta gumzo sana. Juma Lokole anasema roho ya Zuchu Diamond Platnumz, roho ya Zuchu Diamond Platnumz. Sasa tunafahamu Juma Lokole na Zuchu ni watu ambao wana ugomvi, hawaelewani, yani kuna vita baina yao. Sasa Juma Lokole kuandika kwamba eti Diamond Platnumz roho ya Zuchu, kikweli amefanya maoni ya watu hapa kuwa mengi, kila mmoja akijaribu kuongea lake, kwa sababu kwamba we mwenyewe roho yako unajificha kwa mgongo wa Zuchu. Huyu akasema pia kwamba kwa hiyo ni mke mwenzake. Huyu akaja akasema kwamba tulia kwani hujui. Huyu akasema kwamba basi mimi nakuunga mkono kwa sababu kwamba mke mwenzako huyo. Anasema kwamba mume wa mke mwenzako. Huyu akaja akasema kwamba roho ya Mungu kipenzi cha warembo. Kwa sababu kwamba Juma mpaka akaposti hivi basi ujue kuna jambo kamuumiza, kuna jambo la kumuumiza dada yetu, sio bure huyo. Anasema kwamba Juma Lokole vipi? Sisi hatuwezi tukakuamini hivi hivi. So huyu hapa anamwambia kwamba eti Juma Lokole mpaka kuja kumpost hivi Diamond na kuandika eti roho ya Zuchu, basi kuna jambo zito ambalo Zuchu atakuwa amefanyiwa na Simba. Ila Juma Lokole ndo hivyo anajifanya mnafiki. Yakasema pia kwamba kaona mke wa pili kwamba kaoa mke wa pili ndio maana Juma Lokole anafurahi. Yakasema kwamba nyo kaoa wakati wapo South Africa wote. Huyu akaja akasema kwamba roho ya Zuchu au mwanume wa wengi. Anasema ni vile tu Zuhura akajikatia tamaa kwa kuwa hana nyashi, ndio maana kaona bora mgande huyo jamaa. Ka hata ingelikuwa mimi ningemganda jamani. Si hela jamani ipo. Huyu akaja akasema pia kwamba enda ganda basi kama ni rahisi. Akasema pia kwamba huu wimbo Baby Zuchu aliimba kwa hisia kali sana walai. Sasa ndo naelewa alikuwa kwenye penzi zito. Akasema kwamba lakini Tanzania mna roho mbaya sana, sijawahi ona Mkenya akitusi Mkenya mwenzake. Pendaneni jamani, ni ninyi ni Uislamu. Sijawahi ona comment section za Kenya zikiwa na matusi kama za Watanzania. Ni vile tu hamjawahi finish wa kwamba hamjawahi finish wa mahakamani juu ya matusi. Hamjawahi finish, hao walikuwa wanamaanisha kwamba hamjawahi kufikishwa mahakamani kwa sababu ya matusi.